Hii ni Meridianbet Sports. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nipo na Jemedari Saidi Kazumari pamoja na Martin Pweza. Tupo kwa ajili ya kutilia uzito kwenye kile ambacho tumekuandalia wiki hii. Pablo Franco Martin, lakini pia tunayo kuhusu Xavi ambaye anatajwa kuwa Barcelona, mambo sasa hivi yanakuwa vizuri, mambo anataradadi kule FC Barcelona. Tupo hapa kukuletea kile ambacho tumekuandalia. Jemedari Saidi Kazumari, Pablo Franco Martin anatoa wekundu wa Msimbazi Simba, tayari ameshaingia nchini.
Yep.
Kwa zile CV zake ambazo tumeziona, data zake na rekodi zake, atatoboa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ataifikisha katika nchi ya ahadi?
Ya kocha mkubwa kwanza, kocha mkubwa na CV kubwa, amefundisha Real Madrid akiwa assistant, lakini amefundisha Getafe B, amefundisha Getafe A ya wakubwa. Manake kocha anaweza kupewa timu yoyote ya ligi akafundisha akiwa msaidizi au akiwa kocha mkuu. Huyo ni kocha mkubwa sana sana sana, na nadhani anakuja na CV yake kubwa Tanzania akiwa kocha. Kwangu mimi ni kocha wa pili kwa ukubwa wa CV, kwa sababu Simba waliwahi kuwa na Pierre Chantry. Kwangu anabaki kuwa ndo kocha mkubwa mwenye CV kubwa aliwahi kuwa kuifundisha Simba au timu nyingine yoyote ya nchi hii, kwa sababu walikuja tayari ana AFCON mmoja, amepewa nafasi kazi za UEFA huko amefanya, amefundisha Ulaya several places, na amefundisha wachezaji wakubwa wakubwa ambao wamefanikiwa. Kwa Pablo kwangu mimi anabaki kuwa kocha mzuri mpaka hapo alipo. CV yenyewe inajieleza kwamba ni kocha mzuri. Sasa kutoboa, kufanikiwa inaendana zaidi na sehemu wanaokwenda kufundisha. Ukiangalia historia ya Simba katika misimu minne iliyopita, ambao Simba imekuwa bora zaidi kwa kuchukua vikombe karibia vyote walivyoshiriki, makombe ya ligi kuu manne wamepata, lakini wamechukua na makocha tofauti tofauti. Alianza Pierre Chantry, akaja Patrick Aussems, akaja Sven van der Broek, amekuja Gomes da Rosa. Makocha wanne, makombe manne na makocha tofauti na misimu minne. Hii tayari inaweka question mark kwamba kwa hiyo Simba kila msimu uliochukua kikombe amechukua na kocha mpya. Maana yake ni kwamba makocha wakae muda mrefu. Aliyoondoka amekaa miezi 8 kwa sababu zozote zile zilizomuondoa, lakini tahadhari ni kwamba makocha wakai zaidi ya mwaka na miezi 6, kama kuna aliyefikisha mwaka na miezi 6, kwa sababu Van der Broek nikimwangalia ni mwaka na miezi 3, huyu mwaka miezi 8, wa nyuma ukimpigia hesabu naye anakuwa na mwaka na miezi 3. Kwa hiyo huo muda ni mfupi kwa makocha kuweza kuweka falsafa yao ile yote. Leo watu wanazungumzia kwamba mwalimu huyu atakuja na tic-tac. Hiyo tic-tac ambayo anataka aifundishe au ifikie uwezo huo wa kucheza tic-tac, anatakiwa pia atengeneze wachezaji ambao wanaweza kucheza huo mchezo. Wachezaji waliopo hajawaona na kwenda kuwaona kwa mara ya kwanza mazoezini, hajawasajili yeye. Je, wataendana na kilichokuwa kwenye kichwa chake? Kwa sababu siku zote wachezaji ndio wanaunda mfumo. Mwalimu anakuja na mfumo wake, lakini je, wachezaji waliopo wanaweza ku accommodate mfumo wangu? Anabadilika, anatengeneza mfumo kuendana na wachezaji alio nao. Ule mfumo wake ambao ni main, akikuta wachezaji wanaendana nao anakwenda nao. Akikuta wachezaji wanaendana nao, basi kidogo kidogo kutakapokwenda kwenye usajili atakuwa anapendekeza fulani aondoke, nileteni fulani, nileteni yule, kwa sababu kadri ligi itakavyo inachezwa na yeye atakuwa anaangalia wachezaji, anafanya na scouting kwamba mchezaji yule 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 akija kwenye timu yangu, au kama kuna wachezaji wamewapata huko kupitia watu wake wengine, atakuwa anawaona anasema huyu na huyu na huyu na huyu, utakuja kutengeneza mfumo. Kwa hiyo hiyo ita take time, sio leo umlete mwalimu umlazimishe kwamba hao waliopo Kagere, sijui Boko, sijui nani watengeneze tic-tac. No, haiwezi ku work out. Kwa hiyo na shauri kwanza viongozi wa Simba wamvumilie Simba watakwenda kucheza tarehe 19 20, alafu baada ya hapo nafikiri kutakuwa na mechi moja kabla hawajakwenda kucheza na Young Africa. Wakiyaona matokeo ya mechi hizi ndio kipimo cha kocha, watakuwa wanajiangusha wenyewe. Mwalimu ambaye hajawahi kufika Afrika anafika kwa mara ya kwanza, anatakiwa kuzoea hali ya Afrika, anatakiwa kuzoea hali ya ligi yetu. Wana faida moja tu kubwa, technical staff waliopo wamekaa na timu kwa muda mrefu. Inexperienced ni yeye peke yake, waliopo wote wana experience ya kutosha. Kwa the workout kumsaidia mwalimu kuweza kufikia malengo.
Jemedari, unavyomuona kocha Pablo Franco Martin na falsafa ambayo anataka kuja kucheza nayo, wengi wakisema kama ni tiktaka, unadhani falsafa hii ndio itakuwa falsafa itakayowapeleka Simba katika nchi ya ahadi? Kwa sababu tumeshuhudia Simba wakicheza soka hili kwa muda mrefu wakiamini kwamba ndio soka lao la maisha.
Tanzania kuna timu mbili ambazo ni alama ya nchi na nazo ni Simba na Yanga. Na ukiziangalia hizi timu kutoka huko nyuma, kabla sisi wengine hatujaanza hata kucheza tukiwa wadogo, unaangalia mpira unavyochezwa, umekuja kucheza, umefikia hatua ya kucheza na hivi vilabu, umefikia sasa tu umeacha, umejifunza ukocha, unaviangalia vilabu vinavyocheza. Simba ina falsafa ya kuwa na timu ambayo inapasiana mpira kwa muda mrefu. Tangu huko nyuma Simba namna yao ya kucheza ni kupasiana pasi fupi fupi na kuelekea kwenye timu pinzani, ambako ndo msingi wa tiktaka uliko. Lakini Young Africa wamekuwa wenyewe siku zote ni watu wa mipasi mirefu, kukimbiza mawinga wenye mbio, wana counter attack, cross, wanapiga vichwa. Na ndio maana hata ukiziangalia timu hizo utaambiwa alikuwepo Abedi Mziba alikuwa anapiga sana vichwa kwa nchi za Young Africa, sio Kitwana Manara naye alikuwa anapiga sana vichwa kwa nchi za Young Africa, kwa sababu crossing, mpira mirefu ndo aina yao ya kucheza. Lakini total football asili yake pass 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 kwenda huko ni asili ya Simba, na hiyo sasa ndo inaitwa tic tac. Kwa tayari mioyoni mwa Simba hiyo kitu ipo, inatafutwa fundi wa kuirevive ile iliyokuwa kama imekufa, lakini mwalimu ambaye anakuja kuimodernized, iwe modernized hiyo falsafa, ndio unapata tic tac. Kwa hiyo nafikiri kwanza Simba wataenjoy kwa sababu ndo aina yao ya mpira. Fans wa Simba wanajua ndo aina yao ya mpira. Ukienda kucheza Simba unajua hii ndo aina yetu ya kucheza, na mwalimu kama atakuja nao hiyo, wakimpa muda wa kutosha, I believe Simba watakuwa wanaishi kwenye maisha ambayo ndio msingi wao wa siku nyingi, na they can make it.
Bonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli ili uweze kujipakulia minyama mingi sana kutoka Meridianbet. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Xavi Hernandez, tuna jambo kubwa sana kuhusu yeye. Karibu. Naam, ule utamu kunoga ndo unazidi kunoga. Tumerejea, tupo na Pweza hivi sasa. Bwana we, stori za Xavi ni kama za Musa na Wayahudi kwamba atawahamisha sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Barcelona wa hali hii unahisi watakop na kile ambacho wengi wanatarajia kukiona kwa Xavi?
Ya Laporta alikuwa anatafuta tiba kwanza, ndo namba moja, tiba nje ya uwanja na tiba ya ndani ya uwanja. Maana yake ni nini? Kwa sababu hapo makocha wanahusishwa kama Garcia, hata Useji ambaye alikuwa ni kocha wa muda alikuwa anahusishwa kupewa timu, ila shida ni tiba. Ashaona upepo wa mashabiki wanaangalia kitu gani. Kwa hiyo watu wengi ni Xavi, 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 na yeye akaona Xavi anaweza kuwa project. Maana yake ni nini? Anaweza kutengeneza ndani na nje. Umeona alipopokelewa ni kwa muda mrefu sana kuona kocha anapokelewa kwa hype ile uwanjani, watu wanajaa. Kwa hiyo inamaanisha ni tiba pia, afu na pia ni Xavi amejifunza kwa watu, kwa baadhi ya makocha waliopita, tena wachezaji aliocheza nao akiwepo Pep Guardiola pamoja na Luis Enrique Martinez, amewaona wakiwa wanaingia dressing room kukiwa na aina ya wachezaji wengine. Barcelona imebadilisha watu, inahitaji matokeo. Kwa hiyo anacho cha kujifunza, na hao pia ni washikaji zake, ni marafiki zake. Na pia juzi kuna clip ilisambaa Xavi na Pep hapo kwenye midfield ya Barcelona, Xavi anamuelekeza Pep. Kwa hiyo kuna kitu watu wanakionyesha, na kuna wao wachezaji wanakuwa wakina Riqui Puig, wakina Alex Collado, wakina Demiri, wakina Gavi, wote wamemwona Xavi akiwa anacheza. Kwa hiyo kuna kitu anaweza akawaambukiza. Ila ugumu anaenda kupitia Xavi. Pep aliachiwa timu na Frank Rijkaard, timu ikiwa na watu. Aliachiwa timu na Eto'o, timu ina watu, aliondoka tu Deco nafikiri, Dinho alibaki, wakina Salvinho alikuwepo, Puyol alikuwepo ambaye alicheza pia na Pep. Kwa hiyo unaona kuna watu walikuwepo, alimuongeza tu Dani Alves baadaye 2010, yani timu alikuwa nayo na Barcelona ilikuwa inaweza kufanya usajili. Sasa hivi anaenda kwenye timu ambayo atalazimika sasa amtumie Demir, atalazimika amtumie Nicola, atalazimika amtumie Riqui Puig, atalazimika watumie wakina Ansu Fati. Unaona ugumu anaenda kukutana nao. Sema atamudu, na hisi anaweza akamudu kwa sababu yeye profile yake ni kubwa. Anaweza akamwambia Riqui Puig kitu, na nimeona anaanza kutengeneza confidence. Unaona kuna training session yake ya kwanza anamfuata Umtiti, anamwambia Samuel, nakufahamu na najua ulichokuwa na deliver kipindi mimi nacheza, na mimi ni defender bora. Kwa hiyo kuna sumu anaanza kuipandikiza. Kwa hiyo kuna watu kama kina Gerard Pique alicheza nao, ni rahisi kuelewana lugha moja. Hiyo inaweza ikawa ni tiba ndani ya uwanja. Wale vijana walikuwa rahisi kucheza kama Xavi, kwa sababu hizo interview nyingi za Gavi anasema yeye mchezaji alikuwa anamwangalia ni Xavi, bado anamtaka Xavi Simons aliyeenda PSG, na yeye ni mchezaji anampenda sana. Riqui Puig amepata faraja kumuona Xavi, kwa sababu Xavi yupo Al Sadd kila siku analalamika kwa nini mchezaji apate nafasi. Hela yake yeye, kizazi alichokulia Xavi, pamoja Xavi ni mkongwe kuanzia 92 anaingia Barcelona, ingawa apate nafasi anaweza kuipata 98 kuja huku juu. Unaona kuna ile hela ilikuwa inajisifia sana, watu hawaitaki. Ujue Sergi anataka kupewa timu. Watu wakasema Sergi ni hao kina Koeman walifanyia makubwa sana Barcelona, wanawashurutisha sana wachezaji. Xavi anaonekana yupo humble, kwa anaweza kutengeneza tiba ndani ya uwanja ikaenda mpaka kwenye vichwa vya mashabiki. Na pia naamini ndio kocha pekee ambao unaweza kufanya project ambaye anaweza akavumiliwa ndani ya Barca kutokana na mafanikio yake, na pia ni Mkatalunya. Unajua Koeman ni Mholanzi, Rijkaard alipata mafanikio ile baada ya kuteleza kidogo tu wakamuondoa kwa sababu pia ni Mholanzi, ila huyu ni ndugu yao, amekulia kwenye viunga vya pale, hamna timu nyingine alocheza zaidi ya Barcelona na Al Sadd. Kwa hiyo Xavi anaweza kawa tiba, ila kimbinu inabidi tumwangalie. Ametoka Qatar na inaonekana Al Sadd wanacheza mpira mzuri, unaona wakina Baghdad Bounedjah wanapopishana uwanjani, ila kuja kuiambukiza ndani ya Barcelona inaweza ikawa shida pia. Maana yake tayari ana Busquets na Frenkie de Jong, kuna hilo tabaka. Watu wanasema uwezo sana Busquets na De Jong ndani. Watu wengi wanalalamika hivyo, aanze mmoja. Xavi Busquets anamjua, De Jong unajua ubora wake. Unaona hiyo shida, anaweza kimbinu, anaweza akahangaika kwa sababu hatujamuona, ila kwenye swala vichwani unaona watu wachezaji jana, wachezaji session yake ya kwanza walikuwa na furaha sana.
Xavi ni mtu pekee ambaye huenda akatarajiwa kuvumiliwa na Wakatalunya kwa sababu ni wa kwao. Tembelea tovuti yetu ya www.meridianbet.co.tz, pia bonyeza nyota 149 nyota 10 alama ya reli ili upate nafasi ya kujipakulia minyama kutoka Meridianbet. Naitwa Lwatan Abdulaziz kwa niaba ya Jemedari Saidi Kazumari kulia kwangu pamoja na Martin Pweza kushoto kwangu. Hii ni timu nzima ya Meridianbet Sports. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.